Kauli nzito ya chama hicho cha wananchi CUF imetolewa na kaimu mwenyekiti wa chama hicho Dr. Twaha Taslima baada ya kumalizika kwa kikao cha mkutano mkuu wa baraza la CUF lililofanyika hapa Zanzibar, ambapo akiongea na waandishi wa habari amesema kwa kauli moja baraza limeamua kutafuta njia za amani na demokrasia kudai haki ya wananchi. Baraza hilo limetoa maamuzi karibu 13 ikiwemo kuwapongeza wananchi kuitikia wito kutopiga kura na huku ikisisitiza njia za amani na utulivu zitaendelea.
Baraza haliyatambui matokeo ya uchaguzi huo haramu na batili, na kwa msingi huo halimtambui Dr. Ali Mohamed Shein kuwa rais wa Zanzibar, haliwatambui waliotangazwa kuwa wawakilishi na wala haliwatambui waliotangazwa kuwa madiwani. Baraza Kuu linaungana na wananchi wa Zanzibar waliokataa kuwapa uhalali watu hao, na kwa hivyo halitoitambua serikali, manispaa na halmashauri za wilaya zitakazoundwa na watu hao.
Mkutano huo wa CUF na waandishi ambao ulihudhuriwa na viongozi wa juu wa chama hicho, ambao pia katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad alizungumzia afya yake na kusisitiza yuko mzima na anaijali afya yake, huku akifuata miko yote aliyopewa huko India. Amesisitiza pia kuwa malipo ya matibabu yaliyofanywa na yastahili kulipiwa kwa vile ni haki yake kama kiongozi na pia ni mkakama wa kwanza mstaafu.
Hili la kulipiwa na serikali, kwani mshangae? I was first vice president, nazo stahiki zangu mimi kama former first president, vice president. Kwa hivyo ni wajibu. Mimi nitawaambia ni siri, nilipokuwa nakwenda India kutibiwa, chama kilikuwa kikasema watalipa wao. Chama kilikuwa tayari kuchukua mzigo kunipeleka India nikatibiwe.
Hata hivyo, uongozi huo wa juu ulionekana kushindwa kutoa maelezo yaliyokubalika kuhusu kuwepo kwa wajumbe watano wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar ambao watakuwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano, wakati wao hawalitambui baraza hilo la wawakilishi.
Kwa hivyo wanavyokwenda kule, tunajua wameenda na dosari la kutochaguliwa kidemokrasia, lakini wanaenda wanakuwa wabunge. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba suala la kuwatambua wale au kutowatambua wala hatuhitaji kuwa rais, kwa sababu wanaenda sio wanaenda kufanya chochote kama wao. Kwanza wanaenda kugeuka, sio wawakilishi tena, wanaenda kuwa wabunge, ambalo bunge tunalikubali na wabunge waliomo.
Kwa upande mwingine, Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na kusemea CUF hairidhiki na tume ya uchaguzi wa Jecha Salum Jecha, amesema watashiriki upigaji wa kura ya maoni ya katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano na wataipinga kwa nguvu zote, pamoja na kuwepo kwa tume hiyo ya Jecha.
Uchaguzi wa tarehe 20 Machi ilikuwa PO ni CCM Jecha na watu wake, mwakala ni CCM, kila kitu CCM. Kwa hivyo walifanya wanavyotaka kabisa, lakini tukija kura maoni, naruhusiwa kuwa na kundi la kupinga au kukubali, na mtakuwa na wawakilishi wenu pale.
Bado Wazanzibari wanasubiri hatima serikali mpya ya Dr. Shein kuona itakuwa katika mfumo upi kutokana na matokeo ya uchaguzi ya Machi 20. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.